Sasa sikia nikwambie. Hicho kidudu chako sijui kimume chako kidogo kidogo nimekikuta nyumbani kwangu kwenye kitanda changu, yuko na mke wangu. Sasa usichokijua yule ni mke wa mtu. Hapo ogopa sana mwanamke wa mtu, mbona wanawake wako wengi? Sasa leo nimekuja hapa nataka nimuoneshe mimi ni nani.
Wewe huyo ni mke wako na mimi huyu ni mume wangu. Na hapa upo kwenye himaya yangu. Ukitaka kwenda kumuumiza, labda uanze kuniumiza mimi afu ndo utamfikia yeye. Oya, oya, oya.
Naomba ni
Hem, sogea huko.
Kumizi wewe. Kikumizi wewe.
Wewe, mimi siogopi wewe, mimi ni chizi. Kwa hiyo hapo usiniletee za kuleta. Hilo panga lisije kukata wewe. Uondoke nyumbani kwangu.
Sasa sikia nikwambie, usichokijua yule ni mke wa mtu. Yaani ngoma ishie hapa. Chichaone peliposa chinakata lipanga chinagombe chinaloge. Chae walu pwasu, yani chinatende njuanga manyika na atanijua mimi ni nani. Ninaondoka. Mwasale wali vago wali kweko bila alifake. Naondoka.
Bwana una la kumfanya, ungekuwa la kumfanya kwama kweli wewe mwanaume ungemuumiza huko huko, usingesubiri afike hapa. Yaani mwanaume amenidhalilisha huyu. Yaani kashindwa kufanya malaya yake kisirisiri mpaka anafanya hadharani naona. Sasa subiri. Wewe Pimbi wewe. Hebu chomoka huko haraka sana. Toka huko ulikojificha.
Umeondoka.
Hivi ni mpumbavu eh? Yaani unaenda unafanya upumbavu wako huko afu unakimbilia nyumbani. Maana yako nini?
Na
Hivi kwa nini unapenda kunifedhehesha lakini? Kwa nini unapenda kila siku mimi niwe napiga kelele na wewe?
kwa tunabishana kuhusu hela, ndio maana akanikimbiza vile.
Kelele huko. Umeona hicho ndio cha kujitetea? Kama kweli wewe mwanaume si ungebaki huko huko sasa umuonyeshane wote vidume. Mbona umekimbilia nyumbani? Kwa nia yako mimi unitie aibu hapa mtaani. Mimi nizalilike kwamba mume wangu amekuwa ni malaya sugu. Uliniaga unaenda wapi? Si ulisema unaenda kazini? Yaani unafanya umalaya na mahawara zako. Lakini mahawara zako wenyewe ni wake za watu. Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani natamani yule kaka angekukatakata vipande ya kunywa hata supu.
Kiongo, ndo maneno gani unanizungumzia hayo lakini? Au ushaanza kupata na wewe mwanaume ni mbona unaombea unakazia sana angeniua?
Kelele huko. Unafikiri mimi na tabia chafu kama za kwako? Kwa hiyo upumbavu unaofanya wewe unausapoti. Yaani hujioni kama unakosea. Bado unaendelea kunipandishia sauti, si ndio? Hivi unataka nikufanyeje wewe? Unajua nitakupasua mimi wewe.
Una mke wangu, unajua tu ni shetani alinipitia alafu. Yaani alafu nikuacha sijamaliza hata kimoja yani.
Naomba unyamaze. Naomba unyamaze. Hivi unajua jinsi gani ninaumia wewe? Hebu lione kwanza.
Shikamoo.
Kwani unanisalimia? Usijali, mimi mwenyewe mtoto mwenzio. Unaelekea wapi?
Nenda nyumbani.
Tena nyumbani? Sasa nyumbani unaishi na nani? Kaka. Mimi mwenyewe kama nilivyokuambia, mimi ni mtoto mwenzio. Mimi sina ukubwa huo wa kunisalimia. Mimi nataka tuwe wapenzi. Kubali basi. Sawa.
Lakini mimi bado mdogo.
Wewe mwenyewe uone tulivyolingana, uone? Uone? Mimi mwenyewe mdogo vile vile. Kwa mapenzi ya udogoni yanakuwa matamu, si unajua? Kubali bwana, nitakupa pipi, biskuti, jojo, nini, sijui nitakupeleka kuogelea, chips, si unapenda chips? Chips kuku, safi.
Sawa, nimekubali.
Twende nyumbani.
Lakini mimi nimetumwa.
Umetumwa? Hamna shida, hamna shida. Yaani unaenda tu kupaona kwangu tu unapoishi, Ili siku nyingine ukija kunisalimia unakuwa unapajua.
Ngoja kwanza sasa nipeleke mzigo afu narudi.
Ah, unidanganyi? Ah, kweli? Haya, sawa. Usinidanganye.
Wawe. Emkuja. Wewe dogo vipi? Mbona sikuelewi? Nimekutuma unga umekaa kule umechelewa wewe, alafu unakuja unaondoka manake nini? Baada ya kupika hapa kwa nani apike? Nipike mimi?
Kuna mtu alinisimamisha.
Yaani, kakusubirisha manake nini sasa?
Yeye alisema tu ananipenda.
Anakupenda wewe? Yaani kumbe muda wote umechelewa kuna pimi moja anakusimamisha kama anakupenda wewe. Nani?
Ni mbaba fulani hivi mfupi. Hapa yenyewe ameniita niende naye kwake.
Sasa sikia siku moja ingia ndani, kakuta unapika. Sehemu gani amemwacha amesimama?
Yuko pale maeneo ya Mbuyu.
Kwenye mbuyu pale. Wewe kapike ndani, kapike ndani. Wewe vipi?
Safi.
Wasubiri nini hapa?
Watu wanachanganyikiwa ovyo. Sasa unaniuliza mimi nafanya nini hapo? We nani?
Yaani unaita mimi nimechanganyikiwa, si ndio? Yaani kumbe wewe biso wako kuvaa kwako huko kuja kutegea wadogo za watu njiani, si ndio?
Babu, hebu sikia. Kila mmoja yani kila mmoja kachanganyikiwa kama ulivyochanganyikiwa wewe.
Yaani kumbe nyinyi sisi tunakaa kuwatafuta, kumbe nyinyi sisi tunakaa na wadogo zetu nyumbani, nyinyi mnatuharibia, si ndio? Kumbe wewe ubiso wako unafanya tutabesa wadogo zetu nyumbani, si ndio? Wewe nisikutishe. Oh bro, sikiliza, mimi namba chafu mwanangu, mimi nimevurugwa.
Mimi namba chufwa vipi?
Yaani wewe unanichukulia poa, si ndio?
Wewe vipi kwani we nani?
Yaani unanijibu na kuchukua baridi, si ndio?
We nani?
Yaani wewe unasema unachukua
Ah, we unitishi babu.
Mama
Mama sita tekelo na mucho. Bombo clat. Can I miss you my baby? Can I miss you every day? My baby. Hujui. Mambo
vipi?
poa tu. Nacheka kama mshenzi. Unajua nilikuwa nimekaa pale, nika feeling, nikawaza kama vile Roho Mtakatifu akaniambia kuna msichana anapita, binti mmoja mzuri wa Kiarabu. Nikakaa mara wewe hapo kama malaika. Mimi nisiwe mvivu wa kushukuru Mungu kwa kukuumba. We ni mzuri. Umeumbwa miongoni mwa wanawake ambao wamependelewa kuumbwa mashepu. Mungu amekujalia. Mimi tu nisiwe mbali. Moyo wangu umepondeka pondeka, nyanga nyanga, tipu tipu.
Utaniua, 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 utanimaliza.
Ni wanaume bwana, siku hizi nyinyi waongo sana. Kazi kaniambia unanipenda, kumbe una mkeo huko nyumbani, unataka kunilaghai tu basi. Sawa, sawa. Sasa naomba tuende tukaongelea nyumbani, hapa sio sehemu nzuri ya kuongelea nyumbani.
Ah, una mwanaume kweli wewe?
Niko mwenyewe.
Au sio?
Yaani sina kabisa, sina, niko mwenyewe.
Naona aibu. Eh? Aya, twende. Ongoza njia. Nione ulivyojaliwa mdabwanda. Bombo class mama.
Nisikie kwa nyumbani.
Asante.
Karibu sana.
Sijiamini lakini.
Nini tena jamani?
Sawa. Sasa mkubwa jamani. Yakae.
Kimya!
Nishapakwa mafuta. Kaka yanazungumzika.
Kimya! Naomba tulia. Sasa sikia nikwambie, jinsi ulivyokuwa unamkula mke wangu na mimi nitakukula vile vile.
Baba, sisi wote wanaume nitazalilika, nitazalilika baba. Sasa kweli na utu uzima huu nifyatue kaka, inakuwaje? Kaka ya mazungumzo. Shapakwa na pididi hapa.